Kuna klipu asikieni.
Dar es Salaam tunao maulama na wanawachuoni wakubwa waliokuwa wakiheshimiwa, wengine wamezikwa ndani ya msikiti na wengine wamezikwa kwenye vibla vya misikiti. Sheikh Ayub ibn Khamis Al-Kamadhi kaburi lake liko qibla ya msikiti, na hivyo hivyo kaburi la Al-Imamu Al-Hasan, Al-Imamu Al-Baqir, Al-Imamu Zainul Abidin, Al-Imam Jaafar As-Sadiq yalikuwa yote yamejengewa na mlango unafunguliwa unaingia kwenda kufanya ziara. Si hivyo tu, bali mahali pa ibada, msikiti unazidi sharaf, unazidi hishma inapokuwa katika msikiti huo kuna kaburi la walii wa Mungu, la mtume, la khalifa, la imamu, la mwana wa chuoni. Msikiti huo unazidi fadhila.
فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قاتل الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. والحديث أخرجه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allah awaangamize Mayahudi na Manasara. Kwa nini? Qala ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, wameichukulia makaburi ya mitume wao ni misikiti, ni sehemu za kuswalia. Hawa walioapizwa na maneno haya na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wale ambao wamechukulia makaburi ya mitume, si watu wa kawaida wengine, mitume wa Allah wameyachukulia kuwa ni misikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaapiza maangamivu juu yao. وعن عائشة رضي الله عنها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه الذي مات فيه، أسمى Mtume صلى الله عليه وسلم أسمى katika yale maradhi ambayo alikufia. Yani mpaka kubainisha haya ni kuonyesha kuwa hili jambo halikubadilika mpaka kwa kifo cha Mtume sallam. Kwa hivyo masahaba utaona wasema katika yale maradhi ambayo Mtume sallam amefariki ndani yake, bimaana hili jambo au hii hukumu haikubadilika mpaka kufa kwa Mtume sallam. Kwa hiyo alisema nini Mtume sallam? Qala la'ana Allahu al-yahuda wan-nasara, Allah awalaani Mayahudi na Manasara, ama Allah amewalani Mayahudi na Manasara, ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, wameichukulia makaburi ya mitume yao kuwa ni misikiti. Na hakuyasema haya Mtume sallama isipokuwa atahadharisha umma wake, kwa sababu yeye ni mtume katika mitume wa Allah, wasije wakafanya kama walivyofanya wale waliokuwa kabla yetu katika Mayahudi na Manasara ambao wamejengea misikiti makaburi ya mitume wao, na Allah akawalaani kwa kitendo kama hicho. Taib, tuseme kwa mfano leo tuulize wale ambao wameweka makaburi ndani ya misikiti ambao ni ya watu si mitume, wanavyodai wao ni watu wema ama ni mawalii, kuna dalili gani iliyowajuzishia wao kuwa wasiingie kwenye hii laana kwa sababu ya kufanya kitendo kama kile kile ambacho Mtume salama amewalaani wale, ama Allah amewalaani wale, akakifanya huyu tena kwa mtu ambaye si mtume? Kuna dalili gani ya kuonyesha hawaingii kwenye hii laana? Ikiwa wale ambao mitume wamewaweka ndani ya misikiti yao wakaswali wamelaaniwa, je, wale ambao wameweka watu duni ambao ni chini ya mitume wakawaweka katika misikiti, hukumu yao itakuwa vipi? Ilikuwa katika akili timamu, ikiwa mtu atumia akili atafahamu kuwa hukumu yake itakuwa ni zaidi, kuwa huyu hana cheo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ambacho wale mitume wamekipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na hayo akakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kitendo kama hiki na kutaja laana ya Allah iliwashukia Mayahudi na Manasara Kwa kufanya kitendo cha kuchukulia makaburi ya mitume yao kuwa ni misikiti.